Walter,
Poa poa sana.
umeamka vizuri asubuhi ya leo eh?
Nimeamka poa Ghost.
Gidi na Ghost hapa.
Ya.
Uko tayari kwa patanisho?
Ya.
Nataka utulie usitembee.
Eh?
Nataka utulie mahali usitembee eh?
Yes.
Kwa sababu najua patanisho inachukua muda.
Yes.
Okay, hebu tuambie nini ulifanyia Anna?
Shida ni mke wangu tulikombana kiasi. Nilimweka shule.
Ulimweka shule.
No, kwanza tulianza tumeishi naye miaka 6 hivi.
Na ndugu yangu unatembea?
Eh?
Unatembea?
Naenda kazini.
Na tafadhali nataka usimame mahali tuzungumze, usitembee.
Sawa sawa.
Kwa sababu ukitembea italeta shida na mawasiliano.
Ehe. Enyewe.
Kwa hivyo nataka usimama mahali tumalizane ndio utembee.
Enyewe. Enyewe. Sasa cause
Umesimama? Unajua nitajua kama unatembea.
Nimesimama.
Umesimama eh? Haya, tueleze kwa ufupi vile ulikosana na mke wako.
Sasa huyu mke wangu tumekaa naye miaka 6 mpaka sasa. So tukajadiliana, akasema mi nataka course fulani niingie polytechnic. Tukaelewana, nikamsponsor, nikamlipia hivyo, akaendelea hivyo. Juzi juzi ilikuwa mwezi wa saba hivi, nikapata kuna text fulani iliingia kwake simu yake, ikaniudhi sana hiyo message ya mapenzi yani. Kuna mjamaa alimtext na huyu mjamaa ako na mke ameoa yani. So nikashindwa huyu mtu anatakaje?
Ulijuaje huyu mtu ameoa?
In fact nikafanya mpango mpaka nikampigia.
Ngoja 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 kidogo. Vile ulipata ile text, hiyo text ilikuwa imeandikwa nini?
Eh?
Hiyo text ilikuwa imesema nini?
Wali ati uko na mzee na mimi niko na mke. Sasa nataka tushirikiane tupendane hivyo eh?
Hivyo okay.
Sasa nikashindwa hiyo shida ni nini? Na already mi ni mzee wake, tumelea watoto na yeye, watoto wawili eh. Sasa mpaka saa hii hata nashindwa shida iko wapi, na provide everything kabisa eh? Ndani ya nyumba kila kitu, mavazi nini, chakula yote iko eh? Hata shule kumweka. So juzi tulipatwa na msiba kwa kuwa aliaga kwa mwezi wa 9.
Gogo ni
Grand.
Gogo ni grandmother.
Ya grandmother sasa.
Grandmother, okay.
Ya. Sa unajua mwezi wa saba si alidisappear akaenda nyumbani. So juzi si akaingia hivyo, na by then vile alikuwa ameenda tulikuwa na watoto. Unajua alitoroka, niliambia sasa hii mambo. So akatoroka hivyo. Hakutaka to solve. Juu aliona makosa ni yake ama nini. Kaambia tu boss, wewe ni wife wangu, mimi sipendelee hivyo. Boss, nakujali ukiwa mke wangu na sipendi hivyo kweli.
Okay. Haya, haya
Unajua saa hii maisha ya saa hii ni imeharibika.
Haya, tunakuelewa Bwana Walter. Nataka umalizie kwa sababu time inaenda sana. Kisha baadaye akaenda nyumbani kwao. Kwa hivyo sasa hivi yuko wapi?
Ako kwao.
Ako kwao eh?
Lakini kuna mahali unajua mahali shule nilimweka sio mbali na kwetu. So juzi vile alikuja burial akachukua watoto akasema tunaenda Nakuru na kurudi. Na already mtoto ako shule.
Kwa hivyo ameenda na watoto.
Alienda na watoto. In fact mtoto nilimlipia karo yote ya shule.
Oh.
Hey. So vile alimchukua hivi akasema tarudi on Sunday, Monday warudi naye aenda shule, kuja aende shule na mtoto aelekee shule pia. So unajua mi naenda kazini asubuhi, maybe naweza sometimes narudi Friday. Yeah. Sasa nimechanganyikiwa, hata saizi huwa narudi nikienda.
Okay.
Eh? Yeah.
Haya basi tumekupata, tumekuelewa Bwana Walter. Una miaka ni uchungu na kuelewa.
Ni uchungu sana.
Ni miaka mingapi? Una miaka mingapi?
27.
27 eh?
Yeah.
Na mke wako?
24.
24.
Yeah.
Okay, na ulimuoa akiwa na, kwa hivyo inamaanisha ulimuoa akiwa na miaka 18, eh?
Ya.
Kwa sababu umesema
Seme 19 hivi.
Okay. Haya. Shikilia hapo kidogo basi tumpigie simu, sawa?
Ya. Sasa kwa sababu maybe ako shule, ningependa mjaribu mwambie aende kando kiasi mahali, maybe ako darasa ama nini, kwa sababu ni polytechnic. Ajaribu aende mahali bonge.
Usijali, usijali Bwana Walter, tunajua hii kazi, eh?
Ya.
Tumeifanya kwa miaka 10 sasa.
Enyewe ndio nawashukuru sana. Huwa nawasikia sana.
Au usijali, shikilia hapo kidogo tutajaribu.
Tusaidiane bwana.
Haya,
Tusaidiane kwa sababu ningependa familia yangu bwana warudi.
Okay. Walter, usijali.
Unajua ni uchungu sana bwana.
Najua ni uchungu, najua ni uchungu ndugu yangu, najua, tunaelewa.
Ndio nataka kabisa yani, Tusaidiane.
Haya, shikilia hapo kidogo usikate. Usikate simu, eh?
Thank you.
Mimi naitwa Gidi.
Ati Gidi.
Na kupigia kutoka Radio Jambo. So unajua Radio Jambo? Na niko na mwenzangu anaitwa Ghost Mulee, yule wa kucheka cheka. Unajua Ghost Mulee?
Ati?
Unajua Ghost Mulee?
Atrost Mulee.
Okay, iko hivi Bi Anne. Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo. Na ametuambia mmekosana kidogo. Na anasema anataka kukuomba msamaha. Anaitwa Bwana Walter. So unajua Walter?
Walter. Kutoka wapi?
Yuko hapa, hata unaweza ongea naye. Walter.
Yes.
Anauliza unatoka wapi? Ongea na Anna.
Hello? Hello?
Hello?
Hello? Hey, mambo Chiki. Habari ya asubuhi. Eh?
Asante.
Umeelekea shule? Eh? Sasa. Sasa hii mpango umesemaje sasa? Kwa sifurahii vile naposhinda hivyo. Eh?
Nilikwambia hakuna msamaha nitakusamea.
Unajua kwa nini?
Wacha ikae.
Mbona?
Niliamua tu hivyo.
Aje sasa, makosa ni nini? Na mimi nakupenda.
Si unajua tu makosa yako.
Makosa gani? Tueleze.
Wewe unajua tu.
Makosa gani hiyo?
Wewe unajua tu.
Na ninakuprovide everything ukiwa my wife.
Nini hiyo?
Eh?
Nini hiyo?
Sasa ukisema nini hiyo? Tulielewana ukaenda shule, si ndio? Nikakulipia. And tukiwa boma huwa na provide everything, si ndio? Kama mke. Na hakuna kitu ile unaweza kosa ama nini. Hebu niambie shida ni nini?
Unajua nini? Unajua hiyo jina malaya hiyo ni mbaya. Sasa mimi
Ate nini?
hiyo niliamua tu tuachane.
Aje sasa, unajua kwa jana hivyo na tumekaa na yeye for 6 years almost. Na hakuna ubaya yote, sija kuchapa, sija kufanya nini?
Hata kama 6 years. Hata kama tumekaa 6 years. Usema ati tuko na watu, tuko na nini, ulikuwa unafikiria nini?
Yenyewe unajua si makosa yangu. Cause kuna text iliingia kwako, si ndio? So kujaribu kuuliza imetokea vipi hivi nini? Tukajamu kaenda.
Na si ulikuwa una text hawa jamaa?
Saa for nowhere nikajuaje? Saa vile tuni ulikuwa unaendelea kutext hivyo, so kujua baadaye hivyo kujaribu kuelezea ukasema hapana, mimi sijui hivyo nini nini. Sasa na umepatikana kabisa hivyo. Si ati mnaendelea ama mnafanya nini, lakini text hiyo iliniudhi.
Hiyo ni yako basi. Hiyo ni yako.
Yangu aje sasa?
Sawa. Ita ama friends wako wenye alikwambia hiyo fitina ndio muongee nao. But mimi wachana.
Friends ama ilikuwa your contact?
Contact gani hiyo?
Sio ulisave kwa nini yako hizo?
Unajua shida yako We utakangi namba ya wanaume kwa laini yangu?
Sikatai. Si ndio friends is friends, lakini mtu akudipie mambo ya love.
Si ni wewe ndio ulikuwa una text?
Kama ingekuwa ni wewe ungefeel aje? Mimi nikutendee hivyo.
Nilikwambia ni wewe ndio ulikuwa una text.
Nilikuwa na text lakini una imagine vile nilishika hiyo simu yako hizo nini zikaingia ingia. So singekatisha,
Okay.
Hakuna venye tunasema na wewe.
ningejaribu kujua ni nini haswa hivyo.
Aya, ngojeni kidogo.
Ndio hawa.
Okay. Wacha niongee na Ann. Ann. Ann, wacha nikuulize. Nimesikia ukitaja mambo kadhaa ambayo iliwafanya mkosane. Unasema huyu jamaa kwanza alikuita jina mbaya, si ndio? Na tena umesema hataki namba za wanaume kwa laini yako.
Hataki.
Na hao wanaume ni nani? Ni marafiki wako ama ni akina nani?
Ni marafiki zangu tu wenye tunasoma nao.
Oh, wenye mnasoma nao eh? Kwa hivyo si ati una uhusiano nao hata kidogo.
Hatuna hata.
Kwa sababu umetuambia ati kuna jamaa moja alitext sijui akakwambia mimi niko na mke na wewe pia uko na mme, kwa hivyo mnaweza pendana.
Hiyo ni uongo.
Ilikuwa ni uongo. Okay, lakini pia nasema amekushughulikia kila kitu kama mke wake na anakupenda sana, na ndio maana labda anafanya hayo mambo. Kwa hivyo anauliza kama mnaweza labda msameana na muendelee na maisha kama bibi na bwana. Unaonaje?
Mi hapana.
Hautaki?
Sitaki.
Umeamua kwamba hutaki hata kidogo?
Nimeamua. Unajua mtu akuite jina malaya hiyo ni mbaya. Tena mtu akutishie maisha ni mbaya.
Oh, alikutishia maisha pia?
Si ndio?
Na hiyo ndio ilikushtua.
Hai, mimi siwezi kubali tena.
Hauwezi kubali kurudi.
Siwezi. Unajua huyu mtu hata si hao peke yao ati ma friends wangu. Unajua saa akifanya makosa niambie hata father in law wangu mwingine ama chief. Anasema ati tuko nao. Sasa huyo sasa ni mtu ama anacheza tu.
Okay, hey. Kwa hivyo wewe ushaamua ume move on.
Kabisa.
Hey. Sasa Bwana Walter.
Yes.
Itakuwaje mke wako anasema yeye ashawachana na wewe?
Sasa maisha tumetoka mbali na yeye. Na ningependa na hakuna mwenye akosi. Na singemwekelea hivyo ati nini nini, huwa nampenda.
Lakini sana unajua akishaamua hivyo inakuwa ni vigumu sasa kulazimisha. Kwa sababu unajua hatuwezi mlazimisha kama ashaamua vile. Sijui itakuwaje, itabidi ukubali ama vipi?
Sasa sijui hata unajua nimeshindwa cause tena alternative nyingine.
Ann,
Cause vile tulielewana hivyo.
Ann, Huwezi mpatia time, labda time kidogo, labda uone kama ata change hivi.
Kimaisha.
Unajua nimepea time. Unajua leo ni mara ya 5 nikienda nyumbani.
Mara ya 5.
Mara ya 5.
Unaenda unarudi, unaenda unarudi.
Na unajua tena anaongezea mamangu real anasema ati niende ananifunza hiyo maneno.
Na ulisema mlikuwa mna watoto hapo eh? Mlikuwa na mtoto ama watoto?
Wawili.
Kuna watoto wawili.
Hao watoto wako wapi?
Wako nyumbani.
Oh, uko nao? Kwa hivyo utamruhusu waweze ku tembelea tembelea watoto ama labda kuwaona na mambo kama hayo?
Labda aenda aone nyumbani.
Okay. Haya Bwana Walter.
Yeah.
Hii imekuwa ngumu.
Sasa mimi ningependa anipatie last chance. Kaa kuna mali nimemesa. Unajua mwanadamu naye, unajua temptation ina happen, si ndio? Na kwake kabisa kaa ningemkosea hivyo ama nini?
Okay,
hakuna mwenye akosi.
Bwana Walter.
Yeah.
Unajua tuwezi lazimisha. Kama shasema na ameamua kwamba muachane kwa sababu ya yale mambo ambayo labda amepitia pale.
Yeah.
Kwa hivyo hata tukiendelea kuongea tutakuwa tunapoteza tu wakati na time inaenda. Kwa hivyo
sasa wacha tuongee na yeye ya mwisho basi.
Ungependa kumwambia maneno ya mwisho?
Haya, muambie maneno ya mwisho basi.
Sasa Ann. Hello? Haraka ya mwana kabisa ile na nguna.
Unajua
Mwangu
ni wewe ndio umejikaranga.
Aje sasa.
Unajua hivyo.
Nani mwanaume mgani anaweza kubali
Kama ungekuwa mwerefu ungeenda si nilikwambia, tuliongea na wewe nikakwambia hii maneno wazazi wangu walisema hatuwezi maliza peke yetu, tunaenda kumaliza kwa kwetu.
Sasa lini?
Sawa, wewe umejikaranga.
Sasa lini sasa?
Hatukuwa tunaongea na wewe usiku?
Sasa tuliongea, wewe unasema unakuja, sijui nini.
Ilikuwa ni nani? Mbona hata nimeboeka.
Si kuboeka.
Hata niko kwa babako mdogo, unajua hivyo?
Unajua hata mimi najaribu mimi. Yeah?
Niko kwa babako mdogo tulikuwa tunaongea. Sawa, tunaongeaje sasa na wazazi na umeshaenda kwa Radio Jambo? Sio mbaya, lakini unajua kitu ya muhimu tungeongea na wazazi kwanza, but hivyo mimi nimeamua mimi siwezi rudi nyuma tena.
Ni kupatanisha, si peke yetu. Hapana, my wife.
Acha tu nikuchungie watoto hadi 18 years ukuje uchukue.
Nakuomba, si ati kwa ubaya. Na Radio Jambo si ati inapata ni patanisho yani.
Oh, okay. Ann. Ngoja niongee na Ann. Walter, nyamaza kidogo. Ann. Oh, kwa hivyo tayari ulikuwa kwa anko ya Walter?
Ango ama babake?
Oh, babake. Oh, ulikuwa umeenda kwa babake?
Unajua tuko jirani kwa shule sana, nilikuwa nimeenda kusalamia hawa.
Oh, ulikuwa umeenda kuwasalimia. Okay. Na huko umemwambia Walter?
Aje?
Ulikuwa umeamua tu kwenda kuwasalimia?
Unajua tuliongea naye usiku na huyu mtu mnaongea naye yani anakurudia nyuma sijui nini.
Okay, nani Ann, vile nimemsoma huyu bwana Walter ni mtu ambaye anakupenda sana, siwezi kudanganya, anakupenda sana.
Mimi siwezi. Unajua hata kama mtu anakupenda usiende nyumbani mara tano hivyo.
Okay, lakini kile ambacho pia najua mtu pia hafai kukupenda sana mpaka anakunyongea maisha. Kwa mfano labda sijui hataki uweke simu, sijui uweke contact za wanaume, hiyo nao si nzuri, si vyema hata kidogo. Hata kama anakupenda nafaa kukupenda kiasi. Si ndio?
Hata unajua hata maangozi wangu, mabrothers wangu wote wanasema tuko nao.
Kwa hivyo mimi ningeomba hivi, kwa sababu sisi time yetu imeisha na tunaenda kwa habari za saa 3. Ningeomba baada hapa mpigane simu muongee tafadhali. Na Ann usikuwe na roho ngumu sana. Walter atabadilika.
Mimi niliamua.
Yes.
Kwa hivyo naomba tafadhali baada hapa mpigiane simu muendelee kuongea tafadhali.